Zungumza kuhusu kilichowachochea mawaziri kuzuru shule hadi shule na vituo vya kufanyia mitihani mapema ama mwaka huu. Akizungumza eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, alikoelezea kuridhishwa kwake na hali ya mtihani wa KCSE kwa siku ya tatu.
Morning.
Kwa siku kadhaa sasa, angalau msimu huu wa mitihani ya KCPE na KCSE, watahiniwa wameamkia kuwepo kwa mawaziri na makatibu shuleni mwao. Zamu ya waziri wa elimu ikiwa ya eneo ya Athi River, Machakos.
Our measures that we put in place are working. We apprehend whoever we think is doing the wrong thing. No leakage so far.
Japo tathmini yake ni ya mambo yanakwenda sambamba na mipango, bado mianya ilijitokeza.
We noticed that some of the center managers did not carry their badges. And I think those that were close enough had how they were reprimanded, but also that we did not believe their word, and we made sure that the security officers that were with them actually identified them and vouched for them.
Kilichochochea hatua ya mawaziri na makatibu kuzuru shule mbalimbali kiliibuka siku ya tatu ya mtihani wa KCSE ikishuhudia mawaziri mashinani.
This is not something that was ever intended to last forever. I think the idea was to ensure that we inject credibility into the exams and that down the road, right, the systems that we will have put in place will be enough, right, to detect any omissions or any commissions that may have been made.
Swala la ujauzito pia limeibuka mara kwa mara.
I've rolled out a tool that is going to provide data from all secondary schools and all primary schools as to how many girls are expecting, how many have had children. So as soon as we get that information in, we get the data, we'll analyze it, right? And on the basis of that data then, decide on what measures should be taken.
Jumatano imekuwa siku ya mtihani wa Kiswahili, watahiniwa wakitarajiwa kuzama kwenye mitihani ya fasihi ya Kiingereza, kemia na sayansi hapo Alhamisi. Mark Namaswa,